Tunakwenda kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Sisi wenzetu tunajua wao hesabu za uchaguzi zimewashinda. Hesabu za uchaguzi zimewashinda. Maana yote na sote tunajua, wenyewe wanasema kwamba kama sikura siku mbili hatutoboi. Sisi tunawaambia hata kukiwa na kura siku 10 hamna cha kutobolea. Utatoboa kwa kidole? Hamna cha kutobolea. Watu wana akili zao, wanafahamu. Watu wa nchi hii waungwana, wanajua kwamba nchi hii watu wana ajenda yao ya siri, na ndiyo maana tunasema hii nchi bwana tukufu, hii nchi wamezikwa watu watukufu, watu wazito, hamwezi kuja mkaichezea hii, hamuipati ng'o. Walishindwa, na tunasema hiyo kwa amani kabisa ndani ya moyo wetu. Kwangu mimi ndugu zangu, nakwenda kuanza safari inshallah pamoja na nyinyi wenzangu, safari ya Wazanzibari, kile walichokiwekeza kwangu kwa muda mrefu, basi waanze kwenda kuvuna matunda yake. Mimi naamini kwa kujua au kwa kutokujua, lakini Mwenyezi Mungu alitujalia. Maana ukitizama haingii akilini, haifikiriki. Kaondoka maalim, eti nimekuja mimi. Tukae tufikiri. Maana kwenye tafakuri ndio kwenye ubinadamu, kwenye tafakuri ndio kwenye imani, kwenye tafakuri ndio kwenye dini. Utamjua Mungu ukitafakari. Kama huna tafakuri ndio hasara. Kwa hivyo na mimi naomba tutafakari hili, tunafanana wapi? Ana sikupata kimo, sikupata sharafu yake, sikupata maarifa yake, na la mwisho hata ndevu mie sikupata. Lakini yote pamoja na yote hayo, leo niko mbele yenu badala ya mzee wetu. Alipopaishia yeye, mkasema kwamba wewe tunakukabidhi kijiti hichi, na mmenikabidhi kwa mapenzi makubwa. Maana sisi tofauti na wenzetu, kugombea tulikuacha miezi mitatu sijui minne, mkasema ushachukua fomu, hakuna atakayechukua fomu mwingine. Wenzetu wamepapatua huko, piga kabari, piga mwereka, mpaka leo wanaendelea, wanauogopa mpini.